Ni userious. Wachezaji baadhi wa Simba wapo serious. Wanapocheza wanacheza na majukwaa. Ukiangalia goli tulilofungwa ni uzembe wa Inonga. Ukiangalia nafasi tulizokosa unagundua kabisa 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 kwamba nani yule namba 7 wetu, hata nianza hadi kumsahau, Onana anakosa userious. Sehemu ya kupiga vizuri anataka apige kevu asifie kwenye mitandao. Ahali ashatuongoza, ilikuwa ni chance, tumepata clear chance tatu, tulikuwa tunaweza kuconvert kuwa magoli, lakini imeshindikana.
Na pia hiyo jana kwamba Simba walikuwa wamelishindwa kuwaingiza mafuadi wao wawili ambao ni Jobe pamoja na Fred kuanzisha. Wewe unafikiri kwamba ni mafuadi ambao hawafai pale Simba?
Wabovu, yani ule usajili hata wenyewe akikaa kocha na nani na nani anaposema ule usajili ni ubovu. Kwa sababu gani?
Waambie tu ukweli, usiwafiche Mchome.
Ingekuwa kama ni usajili bora wale wangeanza first eleven.
Usiwafiche, waambie kabisa kwamba hata Kaduguda amesema wachezaji wa aina ile wanapatikana hata Tandale na Tandika.
Wapo wa kutosha. Unajua iko hivi.
Kwa hiyo unafikiri Simba watafute forward mwingine?
Kutosha.
Msimu ujao sasa bado tuna harakati za kwenda kupijika kwa Al Ahly, lakini msimu ujao nadhani tutajiandaa vya kutosha.
Unafikiri Simba labda kiongezeke nini wanapoenda kurudiana na Al Ahly?
Userious wa wachezaji. Wachezaji hawapo serious. Wanapokuwa uwanjani hawapo serious kabisa.
Ni wachezaji gani ambao wako serious hao?
Ukimwangalia Onana hayupo serious. Ukimwangalia Saido hayupo serious. Yaani jana mchezaji aliyekuwa serious alikuwa ni Kibu peke yake, na ndio alikuwa anaipigania timu. Unapocheza na timu kama Ahly haupati nafasi za kutosha. Unapopata nafasi chache zitumie. Clear chances za jana zingepatikana leo, yalikuwa ni magoli ya kutosha. Leo Mamelodi alikaba kweli kweli.
Asante. Kwa kweli man of the match leo alikuwa nani?
Nani man of the match? Mimi nampa Baka kwa kweli. Baka amekichafua sana. Baka ameua. Baka. Unajua, nisikilize. Baka
Mudathir ndio alikuwa ndio siku yake, lakini alionyesha pia kiwango.
man of the match Baka. Unajua Baka kinachomnyima sifa nyingi ni kwa sababu ni beki mzawa. Lakini ule jamaa angekuwa ametoka nje, Baka tungekuwa tunambeba mabegani kila mechi.
Quality yake.
Yaani Baka ni bonge la beki. Baka ameua vibaya mno. Tusemeni ukweli. Baka hachezi na majukwaa. Baka angekuwa mzembe leo, wale Mamelodi walikuwa wanakuja kweli kweli. Lakini quality ya Baka na Jobu wamewazuia dakika 90. Kwa mimi naamini kabisa naenda kupambana kwa Madiba. Yanga anaenda kupambana kwa Madiba na lolote linawezekana. Yanga akaenda nusu finali.
Kama inatosha. Kufanya kama